Basi kuna rafiki yangu mmoja ndo alionifundisha hiyo, alijua mimi nimekufa, tena nimevuta kidogo tu, kila kiamsha wapi nimeganda tu hivi. Nikasema ndo ulevi huu. Sikia nikanijiuliza kweli, hiyo first time hiyo Magomeni hiyo mapipa hiyo.
Ya kwanza kuvuta bangi akawa anapiga makelele kama mwehu. Watu wasema oh, alipandwa kama na wazimu yani.
Ndio.
Watu wakasema malaria imepanda kichwani, alipiga sana makelele. Sababu alivuta lakini bangi siku ya kwanza.
Okay.
Sasa siku ya kwanza ulivuta bangi ilikuwaje?
See, niliona kama watu wamenijia usiku kama saa 9 usiku, nikatoka nje nikawa nakimbia kimbia ovyo, nilivuta sawa sawa siku hiyo. Aya, nilivuta mpaka kichwa nikasikia kinataka kupasuka, hata kile ni kiama.
Unga ni kiama.
Aya, wangu msela kanitongoza, kanielewa, kaa naogopa kwenda nyumbani kwangu, navuta mpaka napoteza, naniamsha, tunaongea hivi afu napoteza. Basi ndo kama hivyo, nikakosa mwanamke mwanangu, miaka nilichezea kwa mambo ya unga.